Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza somo letu linaitwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Hii ni sehemu ya tatu ya hili somo, na kwa neema ya Bwana, kama ulikuwa hujafuatilia sehemu ya kwanza, nenda ukaifuatilie, itakupa msingi wa hili somo na kwa nini tumefikia hapa. Huko nyuma tumejifunza vitu kwa upana kidogo, tukapata msingi wa kuhusiana na sauti ya Mungu na tukajua tatizo sio Mungu kuongea, bali tatizo ni watu kumsikia Mungu anavyoongea au kuweza kupambanua, namna ya kuweza kupambanua kwamba huyu ni Mungu au sio Mungu anapoongea. Kwa hiyo na leo tunaenda kujifunza kwa kina. Kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu yuko hapa ili kutusaidia ili tuweze kuwa na kina kipana kwenye haya maeneo ya kumsikia sauti ya Mungu. Maana sauti ya Mungu ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Tunaweza tukasema zaidi ya chochote. Yesu anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba maneno yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu hayaji kwa kutufurahisha, bali yanakuja kutupa maisha, yanakuja kutupa life, yanatupa misingi ya kwenda mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyapata maneno ya Bwana ambayo yatatuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa leo tunaendelea na hili somo, na Mungu atayagusa maisha yako, atakupeleka level nyingine za kuisikia sauti yake, na natumaini kwa neema ya Bwana utakuwa mtu wa tofauti sana kwenye jamii yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwenye video yetu ile ya pili, kwenye mwendelezo wetu wa somo kwenye eneo la pili, tulianza kugusia sauti ya Mungu kupitia neno lake, sauti ya Mungu kupitia neno lake. Tukajifunza kwa kina sana sauti ya Mungu kupitia neno lake, na leo natamani walau tugusie gusie tena hapo, alafu kisha ndo tuendelee sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bele sopra ni manda pradira. Okay. Ngoja nifunue Bible hapa. Oh, kalabashadadadabosaimandele kapala dadabosa. Kwa tunaendelea na sauti ya Mungu kupitia neno lake. Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 105 tulikuwa tumesoma kwenye somo la pili, kwenye ile siku ya pili, na ninakukumbushia tu Bible inasema neno lako ni taa ya miguu yangu, haleluya, na mwanga wa njia zangu. Bible inasema neno lako wewe Mungu uliye hai ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo anasema neno lake ambalo ni neno la Bwana ni taa ya miguu ya huyu mtumishi aliyeandika kitabu cha Zaburi katika sura ya 119. Anasema aise, neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu, inamulika, inanifanya niendelee mbele, inanifanya nikue, inanifanya nipige hatua kwenye maisha. Kwa hiyo kupitia neno la Mungu huyu jamaa alikuwa na hatua kwenye maisha yake. Kupitia neno la Mungu huyu jamaa alikuwa ana hatua kwenye biashara yake. Kupitia neno la Mungu huyu jamaa alikuwa ana hatua kwenye maisha yake ya kiroho. Kwa hiyo tunaanza kuona ya kwamba sauti ya Mungu ni ya muhimu sana, na sauti ya Mungu inakupa hatua, inakupa mwendo. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa na sio tu inakupa miguu, maana yake ni hatua. Sio tu inakupa hatua, inakupa usahihi wa hatua. Ndio maana anasema neno lako ni taa, inamulika katika miguu yako, inamulika katika hatua zako, inakupa usahihi wa mwenendo wako, usahihi wa utumishi uliokuwa nao, inakupa usahihi wa wapi uende. Kwa neno la Bwana ni sauti ya kwanza kabisa ambayo Mungu anaitumia kusema na mtu. In fact, kama huwezi ukamsikia Mungu kwenye neno lake, Ni vigumu sana kumsikia Mungu kwa sauti ya kawaida, maana kipimo cha kwanza cha kwamba umemsikia Bwana ni neno lake. Kupitia neno lake, neno lake inabidi litoe sauti kwako. Haleluya, haleluya. Na watu wote waliokaa kwenye neno la Bwana na kiuhalisia kabisa, msingi wa sauti ya Mungu umefungwa kwenye neno la Bwana. Nitatoa njia ambazo kupitia hizo neno linakuwa sauti ya Mungu. Haleluya. Sababu kuna tumefundishwa sana Bwana sauti ya Bwana. Bwana mimi nasoma neno kila siku na sioni hiyo sauti ya Mungu. Nitakufundisha kwa sababu tatizo sio kusikia, tatizo ni kutambua kwamba Mungu anasema na mimi au la. Nitakufundisha na utaelewa kwa neema ya Bwana Yesu. Haleluya. Nipende kukumbusha, kama hujasikiliza somo la kwanza na la pili, kalisikilize. Litayagusa maisha yako na litakufanya uanze kumsikia Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wake wa 20, Bible inasema 103 mstari wake wa 20, Bible inasema anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake. Anasema wow, malaika zake. Anasema wow. Anasema ninyi mlio hodari, mtendao neno lake. Wanatenda neno lake. Kwa nini wanatenda neno? Anasema mkiisikiliza sauti ya neno lake. Kumbe kuna sauti ya neno la Mungu. Neno la Mungu inatoa sauti. So when you read your Bible, unaposoma Bible yako, lazima upate sauti ya Mungu kwenye hiyo Bible. Sauti ya Mungu ipo kwenye hiyo Biblia yako. Ni vile tu wewe haujaisikia vizuri au haujafundishwa namna ya kuing'amua sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu ambalo ndio Bible. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana, watoto wa Bwana. Karabushaya tala mama matalabusa. Neno kupitia Bible Mungu anaongea. Haya maandiko yanageuzwa na kuwa neno, afu Mungu anatoa sauti kupitia neno. Kuna vitu vingi mimi nimepata msaada kwa sababu ya neno. Kwa sababu ya neno. Kuna mafunuo mengi nimeyapangua kwa sababu ya neno. Kuna mafunuo mengi ni shetani anakufunulia. Shetani haogopi kukufunulia. Shetani alikuja aliongea mpaka na Yesu. Mungu aliyemuumba aliongea naye. Lakini nini Yesu alifanya? Alimshinda kwa neno. Sauti ya neno ilipiga ndani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watoto wa Bwana. Kwa hiyo nataka nikupe na andiko jingine, alafu nianze sasa kukuchambulia hiyo sauti ya neno inakujaje, ili usiwe miongoni mwa watu vipofu ambao Mungu anasema nao mara ya kwanza na hata mara ya pili, lakini hawamsikii Bwana. Haleluya. Bala sata bradida monde. Aya. Kitabu cha mfano wa okay, twende Wafalme wa Kwanza 11:1 mpaka 4. Wafalme wa Kwanza 11:1 mpaka 4. Hapo ni habari za Suleiman. Hizo ni habari za Suleiman, ndio utajua kwamba Suleiman kuoa wake wengi Mungu alikataza kwenye maandiko. Mungu alikataza. Na msingi mama wa sauti ya Mungu ni neno lake. Tuna hukumu kwamba tulichosikia ni sahihi au sio sahihi kutokana na neno la Bwana. Unaweza kusema mbona neno kila mtu anatafsiri neno kivyake. Ni kweli, kwa sasa kila mtu anatafsiri neno kivyake. Kwa hapa duniani ni wachache sana wanaotafsiri kwa usahihi neno. Pia of course wapo wanaotafsiri kwa usahihi neno, lakini watu wengi wanakuwa na mafunuo ya ajabu. Sasa njia moja wapo ya kutafsiri neno kwa usahihi, neno linajitetea kwenye neno mwenzie. Yaani unahitaji maandiko ili kuprove ilo andiko ni sahihi. Yaani unahitaji maandiko mengine ili kuprove usahihi wa tafsiri ya maandiko yako kwanza. Hauhitaji useme Bwana kaniambia, Kama vile kwenye nini lile, kama vile mwanamke kama vile Yesu alivyokutana na mwanamke kisimani, na mimi Bwana akaniambia nitengeneze kisima cha upako, watu wakija watakutana na Yesu mahali hapo. Hapana, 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 hatufanyi hivi. Jina la Bwana liwe kwa hapo. Tunahitaji andiko kwa andiko ili tuweze kuchanganua. Au mwingine anakuja anasema, anadai yeye sasa, sio wewe, yeye huyo mtu anadai mwenyewe, anapiga kelele kwamba nimesikia sauti ya Bwana imeniambia mme wangu huyu aliyenioa sio mme wangu. Ni uongo. Yaani hapo umesikia mapepo. Tunakuja kwenye andiko. Maandiko yanasema Bwana anachukia kuachana. Lakini pia Biblia inasema Bwana sio kigeugeu. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Yeye abadilike, akisema ndio ni ndio. Ndio ya Bwana ni ndio. Kama mwanzoni alisema huyu ni mmeo, basi ujue huyo ni mmeo kweli. Labda muachane wenyewe kwa sababu mmeshindwana, mmefeli kwenye eneo la ndoa. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Kwa hiyo nilikuwa natamani nikupe andiko la Suleiman. Ukisoma Suleiman, mpaka Suleiman, ukisoma hakuna andiko la Suleiman. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 11 1 mpaka 4, mimi nitasoma mstari wa Bible inasema, nitaanzia mstari wa kwanza ili nikupe msingi vizuri. Bible inasema Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni. Ngoja nikuinulie uione anasomea wapi na Bible yangu hapa. Anasema Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Wamoabu na wa Waamoni na wa Ademoni na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda. Kwa jamaa aliambatana nao kwa kuwapenda, aliwa love so much. Akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa maana kusoma kitabu cha Mhubiri, kila kitu Suleiman sasa ni ubatili. Pale Suleiman alikuwa ametoka kutubu, ndio maana alikuwa anasema vile. Alikuwa baada ya kuanguka kumwacha Bwana, baadaye akaja akatubu, ndio anaandika kitabu cha Mhubiri. Sasa Mhubiri ni matokeo ya maanguko. Mhubiri nadhani na kitabu cha Mithali kuna baadhi aliandika akiwa baada ya kutubu, ndo anasema kuzina, azini na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu alishaona matokeo ya zinaa. Suleiman alijua kwa kina zinaa ni hatari, ili jinsi ilivyomharibu. Kwa hiyo lakini Suleiman, inawezekana Suleiman alipata hekima ya kwamba alipata ufunuo au hekima ya kwamba ili mradi asiwe na vita na nchi za jirani, basi aoe watoto wao, watoto wa mfalme. Kwa hiyo Suleiman akaamua kuwa watoto wa wafalme 700 tofauti tofauti aliwaoa. Kwa hiyo kwenye falme karibu 700 akachukua watoto wa kike wa hizo falme akawaoa. Inawezekana shetani alimnong'oneza kama alivyomnong'oneza Daudi babake katika Nyakati wa Kwanza 21:1. Bible inasema shetani akamshawishi Daudi ahesabu watu, na Daudi alimkosea Bwana. So Suleiman naye inawezekana alinong'onezwa, alishawishiwa na shetani aoe katika kila ufalme ili mradi tu. Inawezekana shetani alimpa assurance kwamba, au alimpa wazo ya kwamba utakapooa au watoto wa manabii, hao watoto wa wafalme, baba zao hawatokuja kupambana na wewe. Inawezekana wazo hilo ndio lilimjia Bwana Suleiman. Kwa Suleiman akaamua aoe.
Lakini Sulemani pamoja na kupata hilo wazo, pamoja na kupata hekima, of course kibinadamu ilikuwa inaonekana kabisa Sulemani asingeweza kupigana na wakwe zake wasingeweza kugombana naye, lakini kumbe alikuwa ndo anaharibu kabisa. Ngoja tuone Biblia ilikuwa inasema nini kwa habari ya kuoa wake ambao sio watu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 14 mpaka mstari wake wa 18. Haleluya. Kumbukumbu la Torati saprotegime masko progeda sura ya 17. Haleluya, mstari wa 14 hadi 18. Biblia inasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana, haleluya, Mungu wako, ukaimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako. Ila anasema sasa, baada ya kumchagua huyo ndugu yako, ndio Bible inasema tena, ila asifanye farasi wake kwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi. Kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudie tena njia ile, wala asijizidishie wake. Hii ndio pointi kuu ambayo Sulemani aliikataa kaza. Nimepata hekima nikiwa na wake wengi sasa. Anasema nikiwa na wake wengi mwenzenu Sulemani, nikiwa na wake wengi nitaweka amani na wakwe zangu, mkwe wangu hawezi kuja kupigana na mimi, yaani wafalme ambao ni wakwe zake. Sulemani alikosea sana. Kalabasapradabora. Kwa shetani anaweza akakunongoneza, lakini sauti ya neno la Bwana itasema na wewe. Itasema na wewe. Kwa hiyo Biblia inasema wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke. Kwa matokeo ya kujizidishia wake ni kwamba moyo wa mtu utakengeuka. Na hii mpaka leo inafanya kazi. Mtu yoyote anayekuwa na wanawake wengi hawezi kumwabudu Mungu. Atamwacha Bwana aliye hai, ataifuata miungu mingine. Pasta yoyote ambaye unamuona anatembea na wanawake wengi ameshaacha kumwabudu Mungu. Moyo wake umeshakengeuka tayari na hayuko kwenye njia sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa anasema moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno, tena na iwe zamani akaribu juu hivi hivi. Kwa hiyo anasema Bwana, kumbe Bwana alishaongea tayari. Sulemani alifanya kwa sababu alikuwa anaona ni jambo la hekima sana. Kuna mambo unayaona ni hekima. Kuna mambo unasema ngoja niolewe na huyu kaka ambaye hajaokoka. Mtu anasema ngoja niolewe na huyu kaka ambaye hajaokoka, na anatoa sababu kwa nini aolewe na huyo kaka. Anatoa reason, anaelezea sababu kabisa kwamba kwa sababu Mungu amechelewa, ngoja mimi nimchukue huyu, Mungu akija atamuokoa. Kai, umekosea sana. Mambo hayo hayatakiwi kuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo hayo hayatakiwi kuwa hivyo. Kwa tunahitaji sauti ya neno la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Nataka sasa nikupeleke kwenye neno la Bwana. Lakini pia ufahamu neno ndio msingi wa kila kitu. Bible inasema kwenye Yohana 1:1-4 kwamba pasipo kwa neno hakikufanyika chochote. Kwa chochote unachokisikia kipo ndani ya neno. Chochote unachokisikia msingi wake uko ndani ya neno. Hata kama hautokuwa direct moja kwa moja, lakini kitakuwa ndani ya neno la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana, watumishi wa Mungu. Mwingine anasikia sauti na ombe, yaani dunia nzima watumishi wa kweli huko wewe na mchungaji wako tu. Au mwingine watumishi wa kweli huko wewe na Kakobe tu. Wengine watumishi wa kweli huko wewe na Mwamposa tu. Wengine dunia nzima mwanangu nimebaki na wewe. Nitakutumia. Ni uongo, Biblia haisemi.
Biblia hadi Elia alishushuliwa. Wengine tu ni waoga kwa sababu Bwana bado hajawasaidia kuondoa uoga. Lakini kuna wengine wako zaidi ya 7,000 hawajapiga goti. Kuna mwingine za dunia nzima, mimi ndo chuma cha maombi. Hujawaona watu wewe. Kuna people wanaomba blaza kala masambra de bokoria manta laboria. Kuna watu wanasukuma prayer. Wanasukuma prayer. Alafu hata wajitambi tambi. Ni vyuma vya maombi kweli kweli, lakini havina mapembe ya kujiinua, yani vimenyenyekea, ila ni vyuma vya maombi. Ila wewe sasa umeanza tu kuomba lisali 1.5. Mama, kiburi hicho. Unamdharau mchungaji, za mchungaji haniwezi, mjinga wewe. Unapotea. Mungu ana watu wengi sana baba. Kuna mtu mmoja nilikuwa anasema mbinguni wataingia watu wachache sana. Wachache sana. Yaani karibu watu wote wataenda kuzimu. Mbinguni wataingia wachache sana. Bwana kaniambia akishuka Tanzania nzima hii inaweza ikaenda kuzimu. Bro, hujakutana na watu. Bro, hujakutana hata na mimi, haujakutana na mimi tu. Hujakutana. Mimi Bwana kanisaidia. Mimi na uhakika Bwana akishuka naenda naye mbinguni, nina uhakika. Labda kama nimekosea sema ambayo sijui, lakini kama vitu ambavyo nafahamu najua sasa akishuka Bwana naenda naye. Wala sikutanii. Wala sikufanyii joke. Najua Bwana akishuka naenda naye. Naenda naye mimi naenda naye. Sasa mimi ni mmoja wapo kati ya watu wengi ambao hujawahi kuwaona. Wewe unawaza mwanaume hawezi kujitunza, hawezi kujitunza. Mwanaume kwa ameamka, wewe umeamka mara moja unasema nimeshatubu tayari naona peke yangu. Wewe tuko wengi. Mimi na miaka mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 8 natimiza miaka 26. Sijawahi kulala na mwanamke wala kumbusu mdada yoyote, sijawahi. Utasemaje na sisi sasa wengine hatuendi mbinguni? Watu ni na mimi ni miongoni mwa wengi wanaume wengi waliojitunza. Dunia imeharibika, kila kijana wewe hujakutana na watu. Kuna watu wanampenda Mungu bado. Mimi nina marafiki zangu hawajawahi kulala na wanawake. Nao kuna mtu anaitwa Deo, Jofu Nongwa, unawajua wewe? Unawajua? Na wengine wako wengi, vyuma vingi viko havijawahi kugusa mwanamke yote. Kwa hiyo ukisikia sauti ya namna hiyo, sauti yote ambayo ni self-centered, yani inakulenga wewe peke yako, yani kama inakufanya kama wewe ni mwamba, ni superior, kwamba hakuna kama wewe. Asilimia 99.9 ni ya uongo, ni shetani kaongea na wewe. Mwanangu, Tanzania nzima umebaki wewe peke yako, wewe ndo utalisi mikoba ya Moses Kulola. Bro, nikwambie ukweli, wewe hamna chochote. Yaani wewe ni mzushi tu, umesikia mapepo. Mwingine sasa. Kuweka wigi Bwana kanifunulia dhambi. I say ni kuache. Ni kuache. Eti kuweka wigi, kupaka makeup dhambi, ni kuache. I'm sorry for na kuache. Kwa hiyo niendelee na somo. Sijaja kufanya hicho kitu, kufundisha hao. Kuna wengine hata kusuka hawawezi. Bwana kaniambia dhambi. Kai. Okay, sauti ya Mungu kupitia neno lake. So Mungu anaongea kupitia neno. Neno linatoa sauti. Njia ambazo neno linatumia kutoa sauti. Ukiwa na njia ya kwanza ni Biblia, ni pale ambapo unaposoma neno alafu unapata msukumo juu ya andiko fulani. Hiyo ni ishara Mungu anasema na wewe kwenye hilo andiko, na sio tu andiko, au unaona kwenye picha, unaona kwenye sura fulani, unasikia kusoma tena. Nadhani imewahi kutokea. Kila ukitaka usome Bible unasikia kusoma hiyo sura. Unajua kuna asili pale Mungu anasema na wewe ipo kwenye hayo maandiko.
You have to calm down. Unatakiwa utulie na kujifunza neno na utamsikia Mungu akisema kitu kwenye hilo eneo. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni vyema uweze kung'amua sauti ya Mungu. Hiyo ni njia ya kwanza. Unasoma neno, unasoma neno, ghafla kuna kitu kina stick pale kwenye, kuna andiko linakaa, unaliwaza, unatoka, unalikumbuka, unaenda huko unalikumbuka, ujue hiyo ni Mungu anasema na wewe. Lakini njia nyingine, umekaa hivi labda unaangalia kitu, unaanza kujiuliza hapa hivi nini, alafu unakuta kuna andiko linapita, hilo andiko lina maana. Hiyo ni njia mojawapo Mungu anasema na wewe. Ukikaa chini ukitafakari, ujue Mungu anasema na wewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa njia ya pili ni andiko linakuja wapo hivi. Njia ya tatu, umekaa hivi, kuna jambo mnalidiscuss, au labda kuna kesi imetokea, au labda umekaa tu hivi, alafu unakumbushwa mahubiri ya mtu fulani. Ile ni sauti ya Mungu kupitia somo alilofundisha huyo baba. Kuna Mungu, kuna kitu anasema na wewe. Mungu kuna kitu anakukumbusha, kuna audio fulani ya Koba ulisikiliza inazungumzia ombeni kila wakati. Ujue Mungu anakuambia omba, it is time for prayer. Kuna kitu mbele kipo wewe hujajua, lakini you need to pray, you need to pray, you need to pray. Sometime Mungu anaweza akakuletea picha ya watu kwenye Biblia. Umekaa hivi, una jina la Elia napita, wap Elia. Alafu na Elia alikuwa chuma cha maombi. Hiyo ni indicator Mungu anakuambia pray. Ni ishara Mungu anakuambia omba. Sasa hayo mambo huwezi ukayang'amua mpaka ujizoeze, na unatakiwa umwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kuisikia sauti yako. Na Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, atakufundisha kabisa. Haleluya. Nyingine, wakati unasoma neno alafu ghafla unajiona wewe kwenye ile andiko, labda Yakobo inasema, mtumishi wangu niliyekuhuruki sitakuacha, usiogope. Alafu unasikia naye sasa ni kama wewe sasa, huyu ni mimi. Ni ujue ni Mungu anasema na wewe wakati huo. Haleluya. Haleluya. Nyingine, mtu anakuja anakuletea ndoto, labda ndoto, nimeota 1 2 3 4. Ukiwa umekaa anakwambia habari ya ndoto yake, afu unaletewa historia ya Yusufu. Ai! Unaletewa historia ya Nehemia. Unaletewa historia ya au andiko la Isaya linakupitia alipokufa mfalme Uzia. Nalimuona Bwana. Ikija hilo ujue Mungu anakupa tafsiri ya ndoto au anakupa hilo neno ni kwa ajili ya huyo mtu. Labda anaota kila siku yuko darasani, kila siku yuko darasani, kila siku yuko darasani, kila siku darasani. Aelewe nini shida? Alafu Bwana Kalaba Santa Pradila anakuletea andiko, alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Hiyo ni ishara kwamba huyo bado kuna kitu kipo, mfalme Uzia ndio kinachomzuia. Kuna mahali aone anapiga hatua. Ndio maana kila siku anajiona yuko madarasa nyuma, hapiga hatua. Kuna mfalme Uzia anaye. Haleluya. Na Mungu anaweza akawa to be specific. Sasa mfalme Uzia, alafu mfalme Uzia ukiwa unamkumbuka Isaya, afu ghafla unaletewa Samsoni. Alafu umesikia kuna mfalme Uzia, hiyo ni ishara kwamba kinachomzuia huyu ni eza, ni wadada kama kina Delila, au kuna mkaka, au yupo kwenye mahusiano ya mchongo. Mungu ndo anakupa hivyo. Ana kabisa Mungu anasema mimi na kuna maneno nikijaga hivi Bwana kaniambia hivyo. Sasa, kaka Koba unamsikiaje Mungu hivyo? Bwana wakati naongea naye, wakati naomba Bwana akanisemesha. Nikamwambia Bwana vipi hapo? Akanijibu hivi na hivi. Ni mimi nimeelewa kwenye eneo la neno. Kwa hiyo nikiomba hivi, Bwana hivi nifanye hivi, kuna andiko linakuja. Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Oh, sema kumbe Bwana anasema niongeze spidi ya maombi ili nifike kule, inabidi nisipunguze bali niongeze mwendo wa maombi. Haleluya. Ndio nakuja sasa wakati nikiwa naomba nikimwambia Bwana nataka viwango vingine, Bwana akanijibu endelea mbele.
Bwana akanijibu, usizime moto mwanangu, chochea moto kiletwa pale. Unasema kwa hiyo bana anasikia misauti, sio misauti hivyo kama miaudi, ni kupitia neno. Nimeelewa, nimekaa na neno, nimekuwa kwenye eneo la kumsikia Mungu kupitia neno. Ijapokuwa sijakuwa machua, bado sio mzee, ni kijana mdogo kwenye eneo la kukua kwenye neno, lakini kwa sehemu ninaelewa sauti ya Mungu inapokuja kupitia neno lake. Haleluya. Jina kwa hiyo unaweza ukaa, au sometimes nimekaa kuna jambo nawaza, sasa Mungu nifanyaje? Nina shida ya kiasi fulani cha fedha, alafu unasikia Mungu anakuletea mahubiri ya mchungaji wako. Mimi mchungaji wangu anaitwa Bishop Poze Shaban. Unasikia, toeni hela za madirisha, toa hela. Najua oh, Mungu anasema nitoe. Anasema mlango ili nipate kitu, inabidi nitoe. Na hapa hapa sasa hivi hivi ninavyoongea na wewe, Mungu amenipa kumbukumbu ya kuna sadaka fulani niitoe. Kwa hapo nimepata kumbukumbu au Mungu kaniambia kitu kwamba oh, kuna eneo la uchumi unahitaji hela, toa hela, toa sadaka fulani. Ni mimi huyo sasa. Wewe si waga ndo unajizuia, unaambia toa sadaka kwa mchungaji wako, unajizuia. Fanya charity, mimi sitaki. Au mwingine unasikia sasa, Yaani mwingine tu sasa hivi hapo unanisikiliza na ndani unasikia toa hela, msapoti huyu mtumishi, sapoti bando kwa ajili ya bando. Utabisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. So Mungu anaongea kupitia neno. Anatumia neno, anatumia mahubiri. Yaani sasa hivi hapa unaposikia haya mahubiri, Mungu anasema na wewe kitu. Anasema aidha ufunge, anasema aidha utoe, anakwambia kitu. Leo tunadili na sauti ya Mungu kupitia neno. Mwingine anakuja anakupekesa, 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 alafu ghafla kichwani kinakuja kitabu cha Daniel, kinakuja hivi. Unamuuliza. Alafu labda Daniel, alafu kinakuwa to be specific, kuna eneo hivi labda wakakatazwa kumwabudu Bwana, ila waliabudu sanamu. Unamuuliza, kwani kwenu kuna changamoto gani? Yaani kuna mtu anaweza mpiga naye sio akada, alafu wazo la Daniel likija hivi, Mungu anakwambia huyo mtu ana changamoto, anazuiwa kwenda ibada, omba naye, msaidie, ombe naye Mungu nimvushe hapo. Wewe sasa hivi nakumbuka kina Daniel Meshaki na Abednego walizuiwa wasiabudu, lakini nakwambia wale jamaa walikuwa pamoja wakaabudu vile vile. Jamani, watu walifia imani. Kumbe Mungu anasema huyu jamaa ana shida, anazuiwa masuala ya ibada, msaidie. Kwa Mungu anaongea kupitia neno. Kwa ndo kama hivyo. Siku moja nililala nikaota maono ndoto, nikamwona Teofilo Sunday. Unamjua Teofilo Sunday ile? Nilipomwona nikawa excited, jamani, na liko busy, yaani kama linaomba ila atoe sauti. Nikamwambia, samahani mtumishi wa Mungu, nataka nitembee na Mungu kwa kipindi kirefu, kwa kina kikubwa, nifanyaje? Akachukua kikaratasi pembeni akaninyoshea hivi. Alafu kile kikaratasi kilikuwa kimeandikwa Wagalatia 2:20. Kwa mimi kwenye maisha yangu najua kodi ya kwanza ya kutembea na Bwana sio tu kufunga, sio tu kuomba peke yake, lazima kuambatana na Wagalatia 2:20. Ngoja nikusomee Wagalatia 2:20. Kaya weka kama taburi ya mante. Galatia 2:20, Bible inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu, Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Nikajua oh, kumbe siri ya kutembea na Mungu kwa viwango vikubwa, siri ya kwanza kabisa ya kutembea na huyu Mungu ni kuamua kwa kina kabisa kuishi maisha ya Kristo, kuziishi tabia za Kristo. Kwa sababu kuna watu wengi sana ni prayer warrior, ni wana maombi lakini hawaziishi tabia za Kristo. Ndio nikafahamu kwamba siri ya kwanza ni kuishi tabia ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa leo natamani niishie hapo, na nataka nikuombee kwa jina la Bwana. Mungu akasema naye kupitia maandiko. Hizi njia nilizokutajia ambazo Mungu anasema kupitia maandiko zifanyie kazi. Kuna hiyo njia ya ukiwa unasoma Bible, kuna andiko fulani linakupa msukumo au linanasa macho yako, mawazo yako yananasa hapo. Lakini pia sehemu nyingine unakaa hivi unawaza, kuna andiko linakuja kwenye kumbukumbu lako. Lakini pia sehemu nyingine unasikia mahubiri ya mtu fulani alikuwa akihubiri neno la Bwana, hiyo ni sauti ya Mungu. Unakumbuka mahubiri fulani, Mungu anasema kitu kupitia hayo mahubiri. Njia ni nyingi. Hiyo hivyo inafana sauti ya Mungu kupitia nyimbo. Pia kuna sauti ya Mungu kupitia nyimbo, tutajifunza huko mbele, kwa sababu kuna mtu mwingine anakaa hivi, nyimbo inakuja pap, anasema ngoja ni download nyimbo fulani, hii nyimbo nzuri. Au mwingine nyimbo inaimba karibu wiki nzima, hiyo ina ujumbe wa Bwana, na huwa sauti ya nyimbo wage zimebeba utambulisho wa majira mapya kwa ajili ya maisha yako, au utambulisho wa kuvushwa mahali fulani na kupelekwa mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Namuombea neema yako ikakae kwake, neema ya kuelewa utakaposema naye kupitia neno lako, neema ya kuelewa maandiko, neema ya kuelewa sauti yako kupitia neno lako. Baba, mfunulie akaelewe. Kama ulivyonisaidia nimeelewa kwa sehemu, Baba unaweza ukamsaidia mtu na akaelewa kwa sehemu. Asiwe miongoni mwa watu wanaotapatapa, asiwe miongoni mwa watu ambao wanapotea kila itwapo leo. Baba, ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante rafiki yangu kipenzi, Roho Mtakatifu kwa utamuuisha na kumvusha hilo eneo na kumpa hatua mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana akubariki sana na neema ya Mungu iambatane na maisha yako. Tukutane tena kesho, kuna somo jingine nitatuma mwendelezo wa hili somo, na Bwana akubariki sana. Lakini kesho nitatuma somo linaitwa Mfahamu Roho Mtakatifu, au kitu somo kinaitwa Mfahamu Roho Mtakatifu au namna ya kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Baba akubariki sana. Ukisikia kutusupport, unaweza ukatusupport kwa neema ya Bwana uliopewa. Unaweza ukatusupport kwa sadaka yako tuweze kuwa na bando la kutosha, na tunatamani tulipie vile wanaita vinani vile vya internet, si ndio vinaitwaje vyenyewe. Natamani tuvichukue vile vikubwa sasa ili tunaweza kuruka live, na Mungu atusaidie tupate simu nzuri na kubwa ambayo itatusaidia sana kuwa na live. Hizi video zote ibidi ziwe live kwa sababu live inatumia MB chache, lakini pia unaweza ukaona maswali ya watu chini wakituma pale, unaweza ukayaona na ukaweza ukayajibu, lakini kwa hizi video za kurekodi hauwezi ndio ukafahamu. Kwa hiyo utuombee sana Mungu atupatie simu kubwa. Sasa hivi tunatumia Sony ndogo, lakini Mungu akitubariki tupate simu kubwa itakuwa baraka sana. Kwa hiyo tuombee, na ukiguswa kufanya karibu ufanye, kwa sababu ni kwa ajili ya Bwana na tunajitoa kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Mungu akubariki sana. Tukutane tena somo lijalo. Nimesema namba ya kutoa ni 0783 428 460, 0783 428 460. Pia hiyo namba ni hata kwa una maswali Hata unatamani vitabu, mimi nimeandika vitabu 42 mpaka sasa hivi ambavyo nimevitoa kwa neema ya Bwana. So unaweza ukaja tukakutumia vitabu, ukaja WhatsApp nikakutumia vitabu, au ukaja Telegram nikakutumia vitabu. Pia nina grupu la WhatsApp na pia nina grupu la Telegram la mafundisho. Telegram kuna audio nilizozifundisha zaidi ya 600 zipo, so unaweza ukaingia mule, na kuna watu zaidi ya 740 Telegram. Kwa hiyo unaona kuna watu wengi. Sehemu yoyote ambapo kuna watu wengi, ujue watu wanafaidika na vitu vya mahali hapo, ndio maana wanakusanyika. Hata magrupu ya WhatsApp ukitaka karibu, nitakupa linki, ukitafuta kwa hiyo namba nitakuunga, na Bwana atakubariki sana. Tuna magrupu mawili ya WhatsApp ambayo ni special kwa ajili ya vitabu na kwa ajili ya audio ninazotuma au kwa ajili ya jumbe ambazo nazituma tu mimi. Kwa hiyo kama ulikuwa unahangaika namna ya kupata mafundisho yangu mengine, karibu inbox, nitakuelekeza, utapata kupitia WhatsApp. Hata TikTok pia tu nipo, kwa unaweza ukaenda TikTok ukanicheki, utanikuta. Bwana akubariki sana, Bwana akulinde sana, uwe na wakati mwema, Mungu akutunze. Amen.